Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna ukarau fulani Klinzy Barasa, yule mwenye alipiga Boniface Kariuki risasi at a close range. Boniface Kariuki ni yule mask seller. Unapata, so that officer amekuwa sentenced in prison. So the moment judge alikuwa anamsomea hiyo mambo nini nini, huyo officer aka break down, akaanza kulia. So hii ni kama warning kwa maofisa wote. The government itawadanganya, oh, shoot, it will protect you nini nini, but at the end utakuwa hapo solo. Unaona, so imagine an officer going to prison. Juu huko prison si ati watamwelcome vifiti. Unaona, kwa sababu atakuwa anaishi na wafungwa wenzake. So maybe kuna mfungwa mwenye huyo officer ndio alilead to their sentencing. Unaona, officer going to police station to prison ndo the worst, mtu yangu. So ata nini ule Kariuki Boniface lazima apate justice yake, lakini point ni police officers, haifai kwa kazi yako ukuwe brutal. Unaona, ukitrainiwa kwa hiyo job yako, we jua the moment you will go against the law, the government will go against you. Unaona, so wacha wakina Murkomen wawadanganye shoot to kill, rais awadanganye shoot mguu. Ukishoot mguu na mtu adedi, utahukumiwa. Unaona, because the government is bigger than you, the state is bigger than you, the country is bigger than you. Unaona, Kenya is a very big country, na huwezi sema the whole Kenya will go down just because of one cop. You will be alone and they'll take you to prison. Unaona, sasa imagine pale time ya riot, time ya maandamano, huyo cop yeye ndiye alikuwa anaona yeye ndo ako above everything. Unaona design, anaweza cock bunduki akapiga a harmless protester at a close range. Unapata hakujua baadaye alionekana na itakuja imcost. So hivyo familia yake yenye maybe ilikuwa inamtegemea sasa from today zero, because the breadwinner will be in prison. Yeye mwenyewe ile freedom yake yenye alikuwa nayo nini nini zero. So some things you just have to reason. Unaona, si lazima sijui ikuwe oh this is my work. Hata kwa hiyo kazi yako you have to reason. Adios.